Kwa habari ya unyakuo, kuhusu unyakuo Septemba, leo nakueleza kwa kifupi, ila nikipata nafasi mzuri nitakueleza zaidi kuhusu unyakuo wa Septemba. Habari hizi ni kweli na ziko sahihi, sawa. Yule ambaye yuko kimwili ndo anasema hakuna ajuae, sawa. Huyu anayemtumikia Mungu asiyejulikana, lakini sisi tunamtumia Mungu anayejulikana, tunajua hiyo Septemba ni sahihi katika yale majuma 70 ambayo ni mwaka wa 2000 yametimia. Kwa hiyo 2025 ni kama vile muda ulisogezwa mbele katika yale majuma 70. Lakini katika majuma 70 umeambiwa hivi, baada ya majuma 70 ndipo litajengwa hekalu na kisha kutakuwa na majuma 62. Yaani baada ya unyakuo 2025 kutakuwa na miaka 600 tena mbele, ambao huo unyakuo utakaofanyika leo ndio utakaofanya uamsho kwa ajili ya hekalu la Kristo. Amen. Na ukisoma Danieli kuanzia 24 pale inaelezea, sawa. Maana yake majuma 70 tumeshakamilisha. Tumeshakamilisha katika Danieli 8 majuma 70 yamekamilika. Kwa hiyo ni 7500 ukijumlisha na ile 500 ya kwenye 5500. Lakini unyakuo, kwa sababu habari hizi za mnyama na joka zinaendelea sasa hivi juu ya makanisa, na ndio maana unaona makanisa yanapigwa huku na huku, yanafungiwa, yanafanywa hivi, watu wanatafutwa, wachungaji wanatafutwa. Ni kwamba unabii wa mnyama, joka na mnyama unafanya kazi sasa hivi. Yaani tuko kwenye ziki kuu kwenye ile hesabu ya Mungu, ya kimungu, ya kiroho. Maana Mungu ni roho. Kwa hiyo tuko kwenye hesabu ya kiroho ya ziki kuu. Kwa hesabu ya kiroho ya ziki kuu, unyakuo utafanyika Septemba katika ulimwengu wa roho, na hiyo itawafanya watu kuanza kuwa na uamsho wa kiroho, kuanza kuamka kwa ajili ya unyakuo utakaotokea katika mwili, katika damu na nyama kwa 2030. Kwa unyakuo wa Septemba ni unyakuo wa kiroho, alafu then unakuja unyakuo wa kimwili. Yaani tukio ambalo linatokea 2025 linakuja kutokea 2030 katika mwili. Matukio ambayo yametokea 2022 ndio yanayoendelea sasa hivi 2025. Uelewe. 2022 ilikuwa ni katika ulimwengu wa roho, ilikuwa ni kumshinda mauti na kuzimu na kushindana na joka Mungu wa Tanzania. Na ndio kinachoendelea katika kimwili sasa hivi. Tuko kimwili, tunapambana. Lakini vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa sisi tunapambana katika ulimwengu wa roho. Silaha zetu ni maombi basi ya kumshinda joka. Kwa hiyo aliye kiroho ndiye anayeona situation inayoendelea sasa hivi katika ulimwengu wa roho. Aliye kimwili hawezi akaona. Kwa hiyo kama habari za mnyama na joka kuu, vita hivi vinapigana kiroho, maana yake na unyakuo unakuja kiroho. Mpaka pale itakapodhihirishwa wazi ndio itakuja kimwili. Umesikia unyakuo na nani, Ufunuo anasema, na katika mashahidi wangu wawili watakuwa na uwezo, atakayetaka kuwazuru moto utamla, na atakayetaka kuwachukua mateka atachukuliwa mateka, na atakayetaka kuwaua atauawa. Ndio wakati huu huo moto unaosema utashuka ni maombi. Ndio sasa hivi ambapo joka, vita ya nabii na joka na Mungu wa Tanzania inaendelea sasa hivi katika ulimwengu wa roho. Madhara yake ndio unayaona sasa, makanisa yanafungwa, makanisa yanafanya nini? Unyakuo 2666 uko vile vile katika majuma 62 yanayokuja, yani baada ya juma 70 kukamilika. Yani kama vile unavyoona baada ya gharika unyakuo unakuja 2025, unajitokeza hadharani 2030. Gharika ilitokea mwaka 2212 ndio ikatokea gharika, dunia nzima ikafanya nini? Ikafutwa, ikaanza tena upya, lakini kwenye hesabu zile zile, na ndivyo inavyokwenda sasa hivi. Sawa, unyakuo wa msalabani, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kuna unyakuo wa majuma 70 unaenda kutokea sasa hivi katika ulimwengu wa roho, na kisha utakuja katika ulimwengu wa mwili, na unyakuo huo utakuwa sio mwisho, maana yake maisha yataendelea katika yale majuma 60, ambapo baada ya uamsho kanisa litajengwa, hekalu litajengwa, na baada ya majuma 62 hekalu litabomolewa, na kisha ndio ule mwisho umekushafika.
Usipopiga hesabu hizi vizuri, utasema hesabu hizi zinahusika na kipindi cha nani? Cha Wayahudi. Utasema hesabu hizi zinahusika na hekalu la Israeli. Lakini hesabu hii haihusiki na hekalu la Israeli. Hekalu la Israeli lishajengwa na lishabomolewa. Sawa. Wakati majuma 70 yalikuwa hajakamilika. Na ndio maana unaambiwa sasa hivi yuko mkuu kuliko Sulemani. Yaani yuko anayetakiwa kujenga tena lile hekalu la Kristo la mwisho. Awe nabii. Sio tu mtu anakurupuka anasema mimi nataka kujenga, au chama tu kinakurupuka anasema mimi nataka, au kanisa linakurupuka anasema mimi nataka kujenga. Hakuna kitu kama hicho. Amen. Mungu akubariki sana.